Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa madiwani, najua mnafanya kazi kubwa sana, na wakati mwingine lawama zinakuwepo, na wakati mwingine mazingira, tabia nchi, mnaona mvua hizi barabara zinatengenezwa, mvua zinanyesha, barabara zinatengenezwa, mvua zinanyesha. Sasa wakati mwingine tunaweza tukawalaumu kwamba barabara zitengenezwa, lakini kwa mazingira ya mvua hizi hatuwezi kuzuia mvua. Na kuna mtu mmoja alisema, ni Mheshimiwa Uiso, ulisema bwana mkandarasi yule arudie barabara. Sasa kwa utaratibu wa kawaida wa ukandarasi, mtu akishajenga jengo au barabara au nini, kuna miezi 6 ya uangalizi. Miezi 6 ya uangalizi ikishapita, labda maelewano mengine, lakini inakuwa imeshatoka kwenye mkataba. Lakini kama bado iko ndani ya mkataba, basi tutamuomba dasi kushirikiana na DC kwamba tuangalie inakuwaje.
Kwenye barabara za TARURA, na hili lazima niliseme sana, tulikuwa Rombo tunapata chini ya bilioni 1. Kwa sababu mimi nilimuuliza, alikuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kagaigai kabla hajaondoka, nimuuliza vipi, mbona Rombo ndio ina mtandao mkubwa zaidi wa barabara za vijijini kuliko wilaya nyingine yote Kilimanjaro, na inapata hela kidogo zaidi kuliko wilaya nyingine yote ya Kilimanjaro kwa miaka 10. Nikahisi labda kwa sababu tulikataa CCM, wakaja wale wengine, basi kukawa na upendeleo. Wakaniambia kwani Hai ilikuwa chini ya nani? Mbona inapata hela nyingi kuliko Rombo? Kwa hiyo kwa kweli miaka 10 barabara zilikuwa, sasa hivi pale Makidu ukipanda ile barabara kidogo tunaanza kuweka na nani zege, si ndio jamani? Kwa hiyo acha mvua. Acha hivyo ambayo imeharibu sana barabara. Tayari barabara zetu zilikuwa mbovu sana. Kwa hiyo pesa za barabara zilikuwa zikija, kwa kweli madiwani palikuwa hapakaliki. Tena doze doze huyu hapa ndio alikuwa anaongoza kwa fujo. Ikafika mahali diwani anasema mimi nipeni kila mtu apate kilomita moja moja ili na mimi nionyeshe wananchi wetu na barabara. Kwa nini miaka 10 hatupate hela za kutosha? Miaka 10 zimeanza kuongezeka, nyingine nikaomba za dharura. Na hili niseme mbele yenu, tunagawaje fedha? Fedha za ziada tukizipata, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, ni shahidi. Mimi naenda TARURA naomba hela nje ya budget, zikija nikipata namtumia. Uongo kweli? Naambia mwenyekiti kana madiwani ugawe, Rombo yote ni moja. Hakuna cha Rombo ya huyu wala Rombo ya huyu. Anayeleta ukanda ni muhuni, hatutamkubali. Huyu mwenyekiti anakaa na madiwani wanagawa, na ndio ugomvi ulikuwa unazidi, kwa sababu madiwani walikuwa wanaamua. Kwa hiyo kila mmoja anapata kidogo, barabara nyingine mbovu. Malalamiko ni mengi, lakini naomba mtuvumilie. Hii mvua imeharibu zaidi. Hata kabla ya mvua hali yetu ilikuwa si nzuri kihivyo. Uongo jamani? Sasa mvua imeharibu zaidi. Lakini tuko mjini hapa. Vyuma, mimi na madiwani tutapambana. Tutarudisha tu. Na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaenda kwa kweli sasa hivi tunapata fedha. Nadhani kwenye bajeti zitakuwa karibu bilioni 10 na kitu. Lakini kwa sababu tunataka tuweke lami ile barabara ya kwenda hospitali ya wilaya ili mtu akikimbia kule asihangaike na barabara. Lower Road. Mwenyekiti wa halmashauri amesema, nani alitarajia tungeongeza lami Rombo? Nani? Nani niambie? Leo hii barabara hii shida, malori mengi, ajali nyingi, tunapoteza vijana wetu. Na malori barabara inaanza kupasuka, inaanza kutoboka. Tukawatumia wazalendo wanaojitolea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mmoja wapo Themistocles Masaya. Nikaomba jipangeni barabarani, pigeni picha malori yakipita. Wakapiga, wakamtumia, nikampelekea waziri. Kaambia hali ndio hii. Ndio akakubali. Hii barabara Lower Road wakati wa kampeni tulisema ilani ya chama inasema ikifika 2025 itakuwa imefanyiwa upembuzi yakinifu. Labda mtakuwa mnakumbuka nilichosema. Lakini sisi tukasema tutapambana. Matokeo yake wameanza kuweka lami kuleta Rakea. Kilimo. Kwenye kilimo pembejeo, mbolea bei ilipanda sana. Sasa ukienda kwingine watu wanasema serikali gani mbolea imepanda. Nikija Rombo watu wanaelewa haraka. Kwa nini? Nawaambia kama bei imepanda kwa makosa ya serikali, Kenya bei ikoje? Ilikuwa ni kubwa zaidi. Uongo kweli? Lakini sisi rais wetu akaweka ruzuku. Japo kulikuwa na changamoto katika utekelezaji wa ruzuku, lakini ndio nasema tusipojua tulikotoka tutapotea tunakoenda. Walao tulianza na mkakati ambao utaimarika zaidi kuhakikisha kwamba kilimo kinaenda vizuri. Lakini nimehakikishiwa Umwagiliaji Mrao Kerio kwa Doze Doze tayari wataleta pale kwa ajili ya umwagiliaji. Nakumbuka Doze walikuja pale kwako. Na Shimbi kwa ndugu yangu Alex, lile bwawa nataka kulikarabati kwa ajili ya umwagiliaji, kilimo kiende vizuri. Tunagawa miche mipya ya kahawa kuhakikisha kwamba tunabadilisha zao la kahawa hapa Rombo, kwa sababu hatima yote tunataka barabara, tunataka maji, tunataka afya, na yetu tunataka hela mfukoni, au sio jamani? Na parachichi kwenye biashara, katika vitu ambavyo Warombo watasimama na Mama Samia ni biashara, kwa sababu Rombo ni wilaya wafanya biashara. Anajenga uhusiano na nchi mbalimbali. Vijana wetu wamejaa Nairobi wanafanya biashara. Vijana wetu wako miji yote wanafanya biashara. Anaondoa vikwazo vya biashara. Na ndio maana chini ya uongozi wake soko la Mamsera lilijengwa, lakini timu ilikuja tena. Diwani wa Mamsera yuko hapo. Temi si uko pale? Walikuja watu kutoka kilimo. Kwa ajili ya kuanza kuimarisha masoko yetu, biashara ziende vizuri, na tunaenda na Mama Msera, tunaenda Holili, tutaenda hivyo hivyo tumalize sehemu yote.